Katika ibada nyumbani. Hallelujah. Ujumbe ambao niko nalo siku ya leo ni about spiritual boundaries, mipaka ya kiroho. Tunaelewa kwamba kila nchi inakuwa na mipaka yake. Wanadamu wanakuwa na mipaka yao, serikali iko na mipaka yake. Hivyo ndivyo pia katika mambo ya kiroho kuna kuwaga na mipaka. Na wakati Mungu alinipa ujumbe huu, alinipatia ufunuo mkubwa sana kuhusu spiritual boundaries. Na nikasema kwamba nitakuja kushare na nyinyi hili neno ili kwamba wale watakaonisikiliza na kutilia maanani mambo ambayo nitaenda kuyaongea, maisha yako itapata ufunuo mpya. Can somebody say amen? Kwa mfano kama Kenya saizi iko na mpaka yake na Tanzania, Uganda na Somalia. Na mnakumbuka wakati Kibaki alikuwa rais wa Kenya, wakati wa Somalia walianza kuingia na kutulipua hapa, ambaye ni Al-Shabaab, Kibaki ilibidi akae chini na kabineti yake na wakasign, akaweka signature kwamba jeshi lazima iende Somalia kwa sababu wale watu wametempa na mipaka yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi jeshi tumo huko kwa sababu ya nini? Si kwa sababu tulikuwa tunataka kupigana na wao, but walivuka mipaka. Maisha hii tunaishingi ina kila mtu anakuwa na mipaka yake. Hata katika marriage kuna kuwa na mpaka. Na hizi mipaka lazima tujue kwamba zisirukwe. Kwa mfano hata kama umezaliwa kwenye mkiwa twins na mmoja wa wale ambao ni twins labda ameolewa, hata kama mligrow pamoja, mkavaa nguo zinafanana, mkaishi maisha the same, inapofika kiwango cha marriage, huyu ambaye ameolewa kwanza, mwenzake akimtembelea lazima ajue kuna boundaries, hata kama ni sister yake. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yanakuwa hivyo. Na ukivuka boundary ya mtu mwingine, unapataka ndio shida inaingia. Ukienda kwa hotel unasikia no admission in the kitchen. Hakuna kuingia ingia huko. Ni boundary. Kwa sababu kile wanafanyaga huko ndani, hawangetaka wewe ujue boundary yao imefika hapo. Wewe ngojea chakula kwa hoteli wa kuserve. So hivyo ndivyo ambavyo Mungu pia katika mambo ya kiroho ameweka mipaka. Na tunaenda kupata in the book of Job, tuone mtu mmoja ambaye Mungu alikuwa amemsaidia kujua mipaka yake. Na tunaenda kujifunza mipaka inavunjangwa aje ama watu wanaruka mipaka aje. In the book of Job chapter 1, ambaye ni Ayubu sura ya kwanza, tutasoma mstari wa kwanza alafu nitaruka mpaka 9 to 12. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu na ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa hivyo tunaona kwamba Ayubu alikuwa anaishi katika nchi ya Usi. Na maandiko yanasema kwamba alikuwa mkamilifu, mwelekevu na alikuwa anamcha Mungu na kuepukana na uovu. So ukitaka kujua kama umeruka mpaka, spiritual boundary, unajuaga wakati ambaye unafanya uovu. Maandiko yanasema kwamba aliepukana na uovu. Kwa hivyo ni kusema kwamba boundary yake hakubali kuvuka. Uovu ndio ulikuwa unafanyaga watu wanaruka boundaries, wanafanya mambo ambao ni maovu, Mungu anawaondokea. So Ayubu alijua kwamba nikitaka kuishi na Mungu lazima nijiepushe na uovu. Na uovu ndio unafanya mtu anaruka mipaka. Hebu turuke verse 9 to 12 tusikie vile anavyosema. 9 1 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu yuamcha Mungu Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umezibarikia na mali yake imeongezeka katika nchi. Verse 11. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguze hayo yote aliyo nayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Praise God. So unaona kwamba baada ya Ayubu kujiwekea mpaka wake na kujua mpaka wake ambaye hafai kuvuka, aliishi katika sako ama katikati ya mpaka ambaye Bwana alikuwa amemwekea. Na maandiko yanasema kwamba siku moja watumishi wa Mungu ama watoto wa Mungu wakienda mbele za Bwana, Ni malaika walikuwa wakienda kuabudu mbele za Bwana na kupeleka ripoti zao. Mungu aliona shetani amesimama katikati yao. Akamuuliza shetani, umetoka wapi? Akasema, nimetoka kuzunguka huku na huku na kule. Bwana akamwambia, umenionea Ayubu mtumishi wangu ambaye ananicha mimi, anafanya kile ambacho nimemwagiza. What does it mean? Mungu alikuwa anamaanisha nini akiongea maneno haya kwa shetani? Alikuwa anajua kwamba Ayubu alielewa boundaries zake. Ayubu aliishi maisha ya kumwogopa Mungu na hakuvuka mipaka. Na hiyo ndio ilifanya Mungu akamwambia shetani, umenionea mtumishi wangu. Ukitaka Bwana kurecognize, usivuke mipaka wapendwa. Ukitaka Bwana atembee na wewe, usivuke mipaka ambayo amekuonya, usivuke. Na Ayubu alipojua mipaka yake imefika wapi, hakuvuka siku hata moja. Aliishi pale akiwa mkamilifu, akitoa zaka na sadaka zake kwa Mungu kwa sababu ya watoto wake. Na maandiko yanasema kwamba Bwana akamlinda, akamwekea ukuta. Kila Mkristo duniani anakuwa amewekewa ukuta wa ulinzi. Usikubali kuvuka huo mpaka, kwa sababu unapovuka Mungu anakuondokea. Ni kama vile kuku inapokuwa na vifaranga. Kuku hata kama iko na vifaranga 20, as long as zote ziko chini ya bawa zake, hizo vifaranga ziko safe. Lakini ile kifaranga ikajitoa iende kando peke yake, mnyama ambaye anakuja achukue kifaranga hiyo, paka ama mbwa ama wanyama wengine wanaweza shika hiyo kifaranga kwa sababu imejiondoa kwa mabawa ya mzazi wake. Hivyo ndivyo pia katika mambo ya kiroho tulivyo. Wakati tuliokoka tulikuja chini ya bawa lake Kristo. Hiyo ndio boundary yetu. Tusiruke hiyo boundary. Bwana asifiwe. Usiende huko nje kutafuta njia zingine. Usijaribu shortcut ya kuondoka katika mpaka wako, kwa sababu ile siku utaondoka, hapo ndipo neema ya Mungu inaondoka kwa maisha yako. Amen. Hebu tuone mtu mwingine ambaye alikuwa amewekewa mpaka lakini akauruka. Sasa Ayubu tumeona aliwekewa, hakuruka. Shetani akamsingizia kwa Mungu, lakini Bwana akamtetea. Na shetani akamwambia Mungu, hebu mpige na mapigo fulani uone kama hata kutusi ama hata kulaani. Maandiko yanasema kwamba Bwana akamwambia shetani, gusa mali yake lakini usiguze roho yake. Shetani akawekewa mpaka. Kwa hivyo Mungu wetu tunaona ni Mungu wa mipaka kanisa. Ukielewa hivyo mtaweza kutembea na yeye. Usidhani kwamba Mungu tu unaishi maisha ambayo unakaa tu na mpelekane. Lazima uelewe mipaka yako mahali amekuwekea. Ujue nafaa kufanya kuishi hivi. Kama ni kuongea kwangu, nafaa niongee mpaka hapa. Kama ni matendo yangu, nafaa nifanye hivi na hivi sifai kufanya. Lazima uelewe hivyo. Maana usipoelewa hivyo, kuna mambo utafanya Mungu akuondokee. Maana umevuka mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Sodoma na Gomora tunaona kile kilifanya Mungu awaangamize na moto, kwa sababu Bwana alikuwa amewaambia wanawake wa kuwaoa, but instead waoe wanawake wenzao, wakaanza kuoana wanaume kwa wanaume, wakavuka mipaka ile ambayo Mungu alikuwa amewaambia, akawachoma na moto. Usoma kitabu cha Nahumu utaona Mungu ni mwingi wa hasira, ijapokuwa kimbiangi kureact. Huyu Mungu ambaye tunaambia ni wa upendo. Bwana ametuhubiria asubuhi akatuambia amejawa neema. The same same God bado anakuwa na hasira. Ukivuka mipaka yake anageuka tena. Ile upendo hakuoneshi tena, anakuonesha sura yake ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hapendi kuonesha watoto wake sura yake ya kazi, anapenda kuonesha shetani. Lakini ukivuka mipaka anaweza kuonesha. Amen. Mbele jirani yako, kaa kwa mpaka wako, usiruke nje. Amen. Tena kitabu cha Jona sura ya kwanza, tuone mtu aliyeruka mipaka yake. Jona ama Yona chapter 1 verse 1 to 5. Fika hapo sema amen. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai na kusema, ondoka uende Ninawi, mji mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake.
Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza apate usingizi. So tunaona Mungu alimtuma Yona akamwambia aende Tarshishi akahubiri injili huko. But instead Yona kwenda kuhubiri huko, I mean Nineve, alienda Tarshishi, mji ambaye hakuwa ametumwa. Akaondoka kwa mpaka wake. Mpaka ulikuwa unasema aende Tarshishi, Nineve, huko ndio kuna neema. Upako wa repentance ulikuwa Nineve. Nguvu za Mungu zilikuwa zimehangaika Nineve. Lakini yeye akachukua fare ya Mungu, akaingia merikebu, akaenda akakimbilia Tarshishi. Biblia inasema kwamba akimbilie atoroke uso wa Bwana. Nini kili happen? Ile merikebu aliingia, Mungu alituma upepo baharini, ukachapa ile merikebu, ikakaa ni kama inataka kuvunjika vunjika kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amevuka mipaka. So hii ni reaction ya Mungu vile anaweza akafanya. Watu wengi wametumia upepo kwa maisha yao. Watu wengi wametumia shake up kwa maisha yao, maana kuna mipaka waliruka. Walifaa kuwa mahali fulani, instead ya kwamba mahali Mungu amewatuma, wameenda area nyingine. Ukienda kando ya vile Mungu amekutuma, neema inaondokanga. Unabaki peke yako. Amen. Bwana asifiwe. So Bwana alipotuma upepo huu, kuliyumbayumba baharini. Wale wazee ambao walikuwa pale, wenzake ambao walikuwa wakielekea Tarshishi, wakaomba Mungu wao, and then finally wakajua ni Yona alikuwa amemkosea Mungu. Biblia inasema walimchukua wakamrusha baharini, bahari ikatulia. Inawezekana ukaletea watu wengine shida na ni wewe umeruka mipaka. Wao wanaenda Tarshishi kule ambao wanafanyaga biashara. Wametoa mali yao sehemu nyingine, wanaenda Tarshishi kufanya biashara. Lakini wakakutana mtu na yeye ambaye amevuka mipaka akawajoin. Wapendwa, hata before usaidie mtu ama uingilie maisha ya mtu, ni vizuri ujue kama ni mpaka ameruka. Bwana asifiwe. Maana mtu aliruka mpaka atakuletea shida hata wewe. Uko salama wewe, huna shida yote, ukashika mtu ambaye amevuka mpaka anakimbizwa na Mungu. Si uliona wana biashara, maandiko yanasema walichukua mashehena zao wakatupa kwa maji. Kwa sababu gani? Wapunguze uzito wa meli. Wana biashara walikuwa wamebeba vitu vya mamilioni zikapotelea kwa maji kwa sababu ya mtu mmoja aliyevuka mipaka. Wapendwa, Mungu wetu anakuwa very serious sana wakati ambaye mambo ambayo ametuagiza tukikataa kuyafanya. Ukivuka mpaka ni kusema kwamba umeacha kufuata maagizo ya Bwana. Kama Mungu amekuita kwa huduma, kama Mungu amekupatia kipawa fulani, anangojea uchukue hatua ufanye vile amekuagiza. Usipofanya vile amekuagiza ufanye opposite, umevuka mpaka. Na ukivuka mpaka, nguvu zake anatumanga sasa against wewe sasa. Kuna watu biashara zao zinakuwa affected sana maana walivuka mpaka. Waliambiwa na Mungu, enda kanisani ukahubiri, enda mahali ukatangaza injili, enda utabirie watu, ukakataa. Ukasema mimi nataka kuwa mwanabiashara mkubwa Nairobi. Bwana akiangalia nini programu yako, anaona wewe amekuita kuwa mhubiri mkubwa Nairobi na umekataa. Kila anafanyaga anatumaga samaki. Yona alitumia samaki kamumeza. Wewe kwa sababu hapa hakuna mahali kuna bahari itakumeza samaki, hata whale Kenya sio kama iko, sababu uende Mombasa na huko ndani kabisa, samaki za aina nyingi. Praise the Lord. Unafanya biashara, wakati umekusanya pesa, kitu kinatokezea, hiyo pesa inamezwa yote. Hiyo ni samaki. Yohana wakati alimezwa akaingia ndani ya tumbo la samaki. Baada ya siku tatu, Mungu ni mwajabu sana, hakuachaji ukwishe. Lakini vile anapokuweka kwa tumbo, ile machozi unapitia hapo, wewe ndio unajua. Do you know hata kisiagi ya hiyo samaki kusiaga Yona? Hey, hallelujah. Na pastor alisema, alihubiri mahali message ya Yona, akasema Yona alikuwa anapeleka mkono hivi, anaguza kigagio. Akuo kaige. Yaani anashangaa kwani niko wapi? But alipomlilia Mungu, Biblia inasema kwamba Bwana akaongea na samaki kamutapika. Leo hii natangaza wale mmevuka mipaka, samaki watapike kwa jina la Yesu. Wale mmemezwa na samaki leo mtapikwa in the name of Jesus. So usifike hapo pa kumezwa. Wewe ti Mungu. Hallelujah. Kuna kitu nilikuwa nimesema ya kwamba kuna verses tunaambiango tunasikia zinatubariki. Lakini ikifika area giving tunaanza kutafuta complication za kucomplicate hiyo neno. It's very true. Kuna wengine Mungu anakuja anawaongelesha anawaambia, nao nimekuita. Wewe ni supporter wa kanisa langu. Amen.
unafaa kutoa kiasi fulani upeleke kanisani, na ukasikia sauti kunenea, lakini ukasema hapana, hiyo sio Mungu, shindwe. Hata ukasema shindwe. Hizi zingine zote unaongeleshaga unafanya, lakini ikifika hapo unasemaga shindwe. Sasa ndio sasa unapata kwamba unamezwa na samaki. Unapata kwamba unafanya kazi nzito lakini hauoni result. Hiyo ndio sehemu ya njia moja kutaka kujua kwamba umemezwa na samaki. Na hasara nyingi kwa biashara yako, visirani nyingi. Huyu mtoto akishaanza kugonjeka, akishaanza kupona, mwingine anagonjeka. Baada ya hii kitu kile kinafanyika. Unapata shida zinakuwa nyingi kwa maisha yako, maana sababu uko ndani ya tumbo ya samaki. Hebu angalia jirani, ukiangalia, hebu angalia tu sura yake, utajua tu kama amemezwa huyu ama bado mko naye kwa barabara. Ukiona mtu anakuangalia sura ya kazi sana, ujue huyu ako ndani, eh? Anafaa atapikwe leo in the name of Jesus. Hallelujah. Now, tuangalie mipaka yetu katika maisha yetu. Mungu ametuwekea mipaka inatoshana namna gani? Hata wale ambaye mnasikia mmeitwa kwa huduma, lazima ujue mpaka wako umefika wapi. Hallelujah. Shetani atajaribu kukutempt uvuke mipaka yako bila kujua. Kwa mfano, ukiwa chini ya hii huduma na una serve hapa, ile grace na moving hapa unaweza nao mahali na move, sababu kwa under hii grace. Are we together? But lazima ujue hata kama uko under hii grace, lazima ujue mpaka wako. Amen. Kuna ndugu mmoja najua alikuwa anaitangwa, najua hawa watu wa ulimwengu wanasemanga kila mtu ni pastor. As long as umeokoka wanakutaka pastor, ama hujaitwa pastor. Kila mahali. Sijui kwa nini waitaka watu wote pastor. Eric pastor, Nico pastor, Bonnie pastor, kama upastor. Hizo wanaitanaga hizo sana. Sasa unaweza itwa siku moja kwa kumetokea kitu kwa plot. Labda pepo imeingia mtoto, kuna kisirani imekuja. Uone umeomba. Na uone hiyo pepo imeondoka maana uko under hii umbrella. Sasa na wewe useme hii mafuta ni mimi. Sasa hii kazi yangu, mimi nitakuwa naitwa nafukuza tu, nafukuza tu. Jua mpaka wako. Kuna area unaweza ukaenda uvuke mpaka. Hiyo pepo ikikuangalia, hiyo hauna protection, ikugonge. Kwa sababu kuna area ikifika hauguzi, una recommend. Hii mahali imefika inafaa mtu fulani aishughulikie. Kwa mfano, ndugu mmoja alikuwa mtu mzuri tunashiriki naye, alikuwa a good brother na familia yake. Ikawa kila siku anaitwa, anaambiwa kuna shida imetokea hapa, anakimbia kwa nyumba za wenyewe, anaomba. Wanamletea kwa nyumba wakimuita mchungaji, anasikia vizuri sana. Na ndugu tu hata kushuhudia inakuwa ni shida kwake. Akawa anaomba watu kwa manyumba. Nakwambia ile pepo inapiganaga na hiyo neema ilimkuta. Aligongwa akarudishwa ushago, Nairobi hajaifika tena. Maana alivuka mipaka. Are we together? Kwa mfano umeitwa mahali, umeambiwa niko njoo, kuja kwetu kuna ma-altars zinatusumbuanga. Wewe ukimbie, sema ni vile pastor anaona wakikemea, wacha niende. Haya, ukemee. Na kwa neema ya Mungu ambaye iko hapa, hiyo pepo ichini iende. Waingia hapo ndani, wana wamechukua bahasha, wakwambia mtu wa Mungu, sasa hii ndio tumetoa sacrifice zetu. Na useme si unaona hii kazi si mzito. Kugonga tu unapewa bahasha. Maana umevuka mipaka yako. Haujaordainiwa, hujaanointiwa kwa hiyo kazi. Zile mapepo zinapiganaga na watumishi wa hiyo level zitakuja. Na nakwambia ile mpigo utapigwa, hutajua nini kimehappen, maana umevuka mipaka. Ukiona kuna mahali imefika, pesa zinatoka, sadaka, sacrifices, na umefanya kazi ya Mungu, ili recommend kwa yule ambaye anafaa kula. Hello, ukikula hiyo pesa umejiletea vita. Kwa sababu we are not anointed for that. Unajua kile kinafanyanga tunakuwa sisi tuko we are okay, men of God, because we are anointed for that. Mungu amekuruhusu, amekuanoint. So wakati una address hiyo pepo na kuambia itoke, and then unapatiwa sacrifice, unaenda unaikula kama mtumishi, ile anointing na kuprotect. But yule ambaye hajakuwa anointed for that, anagongagwa, anakuja vizuri. Bwana asifiwe. Then acha niingie deep kidogo. Niongee issue kidogo hapa. Wakati ambaye Mungu aliauthorize makuhani wao wanaletea sacrifice in the Old Testament. Nataka ni elaborate vizuri hapo uweze kuunderstand. Hizi sacrifices Ukizisoma vizuri utaona hakuna sacrifice ambayo haikuwa na meaning yake. Wengine unapata kwamba familia yao kuna roho ya kifo inawauaga. Mungu anawaagiza ndipo hiyo roho iondoke, kuna mlango ilifunguliwa, chukueni sehemu fulani ya mali yenu mpelekee kuhani kwa hekalu. Kuhani, because ako anointed for that, akikula hiyo sacrifice ambayo mmemletea, anakula hiyo kifo. Maana ako anointed, hiyo kifo inadisappear kwa familia. Yaani mna exchange, mnampatia kifo chenyu, yeye anapeana uzima. Maana he's anointed for that. So tunakulaga mashida yenyu, na masababu tuko anointed, hizo shida haziwezi kutudhuru sisi. But wewe sasa you are not anointed for that. Ukiguza hiyo area, umekula kifo ya huyo mtu na itakuua. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Upcoming apostles and pastors, mkuje pole pole, sawa sawa, msivuke mipaka. Amen. But unaweza na mahali maybe ujipate, for example, wewe ndio umeoka peke yako, waambie ombesha hapa and then uhudumie hawa watu, na usimame ushare neno. Labda tu kushukuru kwamba hii ni fair, unaweza tumia kurudi nayo. Hiyo ni shukurani, it's okay. But jiangalie sana, usikubali kupatia tunaita sadaka, kupewa 10%, praise the Lord, na sacrifices. Hizo ni kifo. Recommend kwa watu ambao wako anointed kwa hiyo kazi. Hata kuna watu wanapewa, for example, mtu akuwa akuji church hiyo Sunday, anakwambia shika hii fungu langu la 10 nipelekee kanisani. Na akitoa fungu la 10 alikuwa ameambia Mungu, hii nikienda Bwana iniondolee ugonjwa fulani. Sasa badala ulete ugonjwa yake kanisani ikemewe, unasema acha nikule, nitampelekea Sunday ile nyingine. Bwana asifiwe. Unajua umekula shida zake na zitakukuta sasa. Maana you are not anointed for that. Amen. Kwa hivyo lazima tuelewe mipaka yetu. And then kuna mpaka mwingine ambayo huwa tunajipata tunavuka katika area doctrine. Nataka tuangalie in the book of 2 Timothy chapter 1 verse 13. Tuone kwamba katika area ya imani zetu na vile tunavyoamini, doctrines ama beliefs ambazo tuko nazo, tunafaa kujichunga aje tusiende tukaingia kwa tukajipata tumevuka mpaka bila kujua. 2 Timothy chapter 1 and 13. Amen. Tasoma. Inasema hivi. Tasoma na Kizungu. Hold to the standard of sound words that you heard from me, and to do so with the faith and love that are in Christ Jesus. Shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Now, hii ni maneno Paul anashauri Timotheo mtoto wake wa kiroho. Anamwambia kwamba hold to the standard of sound words. Shikilia sana kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu. Ukitaka usiruke mipaka ya imani, ujipate kwa imani mbaya, ujipate kwa fake doctrine ambayo itakutoa kwa Mungu ama ifanye uruke mpaka. Kile mtu anafanyaga ndio usipotee, unashikaga yale maneno unafunzwa na your pastor. Amen. Huyo ndio Mungu, mtu ambaye Mungu amekupatia sound words, maneno yenye uzima. Anamwambia yenye uzima uliyosikia kwangu. Kwa hivyo maneno yote ambayo unasikia for your spiritual father ama your pastor, huyo ndio maneno ambayo unafaa kuyashikilia ndio usivuke mpaka. Unaweza toka kwa mchungaji wako ukaenda kwa mchungaji mwingine ambaye labda ako na doctrine mbaya. So akikufundisha doctrine ambaye si nzuri, utavuka mpaka mkosane na Mungu. So kaa katika foundation yale maneno ambayo uliyasikia from the beginning through your spiritual father. Na ndio Paul anaambia Timotheo, yale maneno ya uzima ulisikia kutoka kwangu yashikilie kabisa. So ndio tusiruke mipaka, wapendwa na kanisa la Mungu.
Sikia sana kile ambacho your spiritual father anakufundisha, maana huyo ndio ako anointed na Mungu. Bwana amemuanoint, amemuordain kwa sababu ya maisha yako. As long as uko chini ya yale maneno anakufundisha, you'll grow. Utaweza kuwa na misingi mizuri ya imani. Doctrine yako itakuwa sawa kabisa. Hautatingizwa na waves. Kuna watu ambao wanakuwa watoto wa kiroho sana in a way, akitoka tu hapa for example aende tu Mombasa kutembea mwezi mmoja, labda kama enda tu tour ya kikazi ama job yote alikuwa ameenda huko, aenda na join tu church yote, maana hajakuwa trained vizuri, hakusikiliza yale maneno alifundishwa na spiritual father wake, anaenda na borrow kidoctrine. Akikuja Sunday mnashinda na huyu ule dada tunakuwa naye. Bwana asifiwe. Kuna church nilikuwa nashiriki kitambo, mke wangu tulikuwa naye. Kutokea group of people ikasema kwamba inafundishana Biblia na Kiibrania. So kujoin it's free, wanafundisha Biblia na Kiibrania. Unaona walianza vizuri kuelewa Bible na Kiibrania. Na kwa sababu Bible yenyewe iliandikwa na Hebrews, ndio ikatranslate kuwa kwa Kigiriki. Ikawa ni poa, huyo mama na ni mke wa mchungaji akaenda akajoin. Alipojoin baada ya mwezi mmoja mbili, siku moja alipopewa mic aalike mhubiri, yale maneno aliongea, nikarusha mchungaji macho. Nikamuuliza, surely hiyo maneno kweli? Maana kuna kitambaa tulikuwa tumeweka hapa mbele kwa pulpit kameandikwa Jesus the same yesterday, today and forever. So aliposimama kukaribisha mhubiri alisema, wapendwa, hii maneno iko hapa ni ya kukufuru. Nikarusha mchungaji macho, akaniangalia. Watu wakashangaa, wakaangaliana. Na wakasoma tena, unajua kuna kitu nasema watu waone kama wasomaji vizuri, wakaangalia tena. Wakaona Jesus the same yesterday, today and forever. So ameenda amefundishwa ati kwamba Yesu hafai kuitwa Jesus, anafaa kuitwa kijina kingine. Na kuambia Juma hawa watu wali change doctrine ya huyo dada yetu wa kiroho. Wakambadilisha. Finally alisema inawezekana mtu ambaye si wa Kiebrania akadivorce mzee. You see where the problem is? Akavuka mipaka. Wapendwa, usiposikiliza kile ambacho nafundishangwa hapa, kuna watu huko nje wako ordained, anointed by the devil kutuma doctrines mbaya ziwatoe kwa mipaka yenu. Na mkitoka kwa mipaka yenu, demon fulani ya heresy inaingia ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. So Paul anaambia Timotheo, shika sana yale maneno uliyosikia kutoka kwangu. Na mimi Trinity Destiny Ministry nawaambia siku ya leo na wageni ambao wametutembelea, shika sana haya maneno ninayokuambia, yatakusaidia usivuke mipaka. Can somebody say amen? Na hii mambo ya kuona kitu nafanya kwa TV unaanza kupractice, hiyo mambo tuache. Hallelujah. Tumeona mhubiri fulani anafanya kitu kwa TV na wewe unataka kuanza kupractice, na ujue doctrine ni gani, hiyo imani ametoa wapi, utavuka mipaka. Tulikuwa tunaongea na mchungaji mmoja nikamuuliza, Kenyans tutaphotocopy mambo mpaka lini? Kuna vipindi za kujaza Kihindi Wainoro zingine. Unaona Muhindi anaongea Kikuyu. Ndakwira atiriri jambi. Unashinda Muhindi aliongea Kikuyu lini? Sasa nauliza, wewe ukienda India wanachukua program ya Kikuyu wa interpret na Kiindia kwao. Kwa nini sisi kila lazima tuchukue program za wenyewe tuzilete zinakuwa zetu? Mpaka lini? But kitu moja Mungu anatuhurumiaga, maana hatutaki kushikilia kile tunajua God akianoint. Lazima tu photocopy copy na kucopy from other people. But today in Jesus name I release grace ya kugrow. Grow uende to level nyingine, hawa Wahindi na wazungu wakuja kutafuta Kenya katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Lakini tukae kwa mipaka yetu. Let me tell you today, language itakuwa boundaries kwako. Ukitembea na Mungu vizuri, akuanoint, akuprepare vizuri, na kuambia unaweza anointiwa hata kama haujui kuongea Kiswahili vizuri. Saa hizi ile shida iko na dunia saa hii si lugha. Watu wanatafuta mtu ambaye atawatatulia matatizo yao. So hata kama uko na anointing, hata kama wewe hujui kuongea Kizungu ama Kiswahili, as long as you are anointed, wazungu watakuja kutafuta huyo Mluya ama Mkikuyu ako na anointing ngando. Hello. Hawana hizo vocabulary, Yesu wasaidii. Amen. Mimi kuna jamaa shapataka mahali kwa mtaro mlevi. Ile kizungu anagonga hapo, unajaribu kushikanisha usiki ni ile kizungu.
Vocabulary mzito mzito anagongea pale kwa mtaro. Unaona amesoma lakini haimsaidii. Lakini heri ambaye anagonga kikisina ako na anointing. Can somebody say amen? Maana hiyo ndio Mungu ana consider. Hallelujah. So wapendwa, tuangalie kwamba tushike sana kile ambacho tunafunzwa, tusiruke mpaka. Ndio Mungu asije akatuondokea. Bwana Yesu asifiwe. But si kusema kwamba ukiitwa uombee mtu usiende, we enda. Lakini jua tu mpaka wa I can do. Mimi kama mshirika naweza fanya kazi mpaka hapa. Mimi kama mfanyikazi wa nimejaliwa neema hii na Mungu, nafaa kufanya mpaka hapa. Bora tu ujue mipaka yako. Kuna issue kesi unaweza angalia urecommend kwa mchungaji wako, maana hii inataka yeye. Amen. Hebu tumalizie tuangalie pia ingine ambaye inasababisha watu wavuke mpaka, companionship ama urafiki. Watu ambaye mko na wao kila siku, watu ambaye mnashare na wao, watu ambaye mnatembeleana, mtu ambaye ako closest friend kwako. Usipochunga anaweza tumika pia kufanya wewe uvuke mpaka. Haleluya. Hebu tuende Amos 3:3. Amosi 3 mstari wa 3. Neno nasema hivi: je, watu wawili waweza kutembea pamoja pasipokuwa wamepatana? Kwa hivyo rafiki ambaye mna walk na yeye lazima mwe mna agree in one faith. Kwa sababu kama ako na mambo mengine different, anaweza akafanya ukaruka mipaka. Wadada mlio katika nyumba hii ni vizuri muangalie wale wadada wengine mnakuwa marafiki na wao. Wandugu pia ni vizuri muangalie. Ukiangalia mtu ambaye rafiki yako yeye mambo anaongea tu ni hayajengi mwili wa Kristo kama ya mtukuzi Mungu, ni maneno tu ambaye yanachafua moyo wako, si lazima awe rafiki yako. Lazima ujue kwamba rafiki huyu ananisaidia kukaa kwa Mungu, rafiki huyu ananisaidia kukaa kwa mpaka wangu. Lakini kama atakusaidia kukuvukisha, anakuambia ni kukusaidia uvuke mpaka, uondoke kwa mpaka wako kukosana na Mungu, heri huyo rafiki ukae. Amen. Kuna marafiki tunakuwa nao kwa plots. Wamama mnaweza agree na mimi. Unapata ni neighbor yako, maybe ni dada na hajaolewa. Lakini kwa mwezi kuna wajamaa kama 8 wanatembeanga huko wakichomoka asubuhi. Bwana asifiwe. Na wanasema, anakuambia anacheka. Kwani mnaishi aje? Hii Nairobi. Lazima mtu ajue kujipanga. Sasa kama umetoka leo asubuhi, huyo ni wa rent. Ule wa Monday, huyo ni wa nguo. Huyo mwingine, hey, unataka unangoja tu mtu akuje jioni, mwanaume mmoja jioni. Kwani yani unaona kama ni fact. Lakini pepo imemuingia, inataka kukusaidia utoke kwa mpaka wako mkosane na Mungu. Huyo mzee wako hata kama anakujaga na 100 ama 150, huyo ndio wako, kaa kwa mpaka wako. Muombe Mungu amuinue. Hallelujah. Huyu mwingine ambaye haogopi Mungu, ambaye ashavuka mipaka kitambo na ajali, anangoja judgment, wewe usiruhusu akuingize ama akutoe kwa mpaka wako. Can somebody say amen? Mpaka anafika place anakuambia, sasa kutafutia hata wewe, hatajua mzee wako hatajua. Ati hebu ona sasa. Ati mpaka kutaka party party lazima umuitishe. Yaani unapewa maneno hapo. Hallelujah. Hata wana youth lazima mjue mpaka yenu. Mkiwa katika nyumba la Mungu. Mungu anasemaje kuhusu ujana? Mpaka wangu kama mwana youth, mpaka wangu kama junior youth umefika wapi? Mpaka wangu kama mimi mzee kanisani, mpaka wangu umefika wapi? Mama kanisani ambaye nimeokoka na mtumikia Mungu, mpaka wangu umefika wapi? Lazima tujue mipaka yetu, kwa sababu tukiziruka Mungu anaondoka. Bwana asifiwe. Vijana, mpaka wenu uko hivi, kama mimi mjawahi jua. Amen. Kama wewe ni kijana na hujaolewa uko hapa na hujaoa, lazima uelewe mpaka wako. Na ikifika wakati wako wa kuolewa ama kuoa, hiyo relationship inakuwa na mpaka. Praise the name of the Lord. Kitu ya kwanza, Mungu aliambia Musa, msije mkaoana na mataifa. Hiyo ni kusema kwamba kama umeokoka na wewe ni kijana ama msichana, unafaa kuoa in the body of Christ.
Hii ndio mpaka wako. Usiende kutafuta kwa watu ambao hawajaokoka huko nje. Hata kama ni wa church nyingine, as long as he is a born again Christian, unaruhusiwa na Bible kuoana na yeye. Lakini ukitoka nje ya mpaka wako uende watu wa ulimwengu, umevuka mpaka. Ili itakupata baadaye, utajaribu kuambia Mungu aingililie, anashindwa ataingililia wapi? Maana tayari usharuka mpaka. Amen. Okay, mafundisho ya leo najua itakuwa ni magumu kwa wengine, lakini it's true. Tusivuke mipaka. Sometimes wadada wanasemaga ati wa ndugu wa Kristo ati wako wapi maromantic. Ni kweli. Ni vile tunakuwa tumeokoka na tunaogopa kuvuka mipaka. That's why mnaona kama tuko roman, lakini tunajua hii mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati umepata dada ama ndugu, unafaa kuingia kwa marriage. Vile mlipatana mkiwa mmeokoka, msaidiane mkae mmeokoka mpaka siku ya marriage. Ile siku nilikwenda kudeclare hapa, eh? Wife and what? And husband. Sasa nimefungulia mlango wa kuwa na kujienjoy na mke wako. But hapa in between pa ku prepare wedding, tunaandaa kuwashikanisha. Hii kusema ati nasikia ninakumiss, wacha nikuje kwako. Hiyo unataka kuingiza mwingine aruke mpaka. Kwa sababu chochote kitafanyika in between, kitendo chote cha ndoa kitafanyika before marriage. Hiyo umevuka mpaka, that is a sin. Na I'm telling you for sure, hiyo marriage mtakapoana itakuja kuwa na shida. Pepo lazima itakwenda kugonga, maana uliifungulia mlango. Inakaa inasema na miss kupiga mtu fulani. Hakuna kitu cha kuzuia pepo isikupige, maana ulivuka mpaka. Halo. Bwana sifiwe. Wadada, haleluya. Huyo ndugu aliyekuoa, hata kama ulifika mahali ukajua anangorotaga sana, ni wako. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wadada wanaangaliaga wa ndugu. Nasema na huyo kwani alikuwaga wapi nikichukuliwa na huyu? Wewe, hiyo ni pepo inataka inakupatia wazo uvuke mpaka. Kana huyo mzee, kana huyo dada. Hata kama ulifika mahali ukajua weakness zake, huyo ndio wako. Ukijaribu kufikiria kuhusu mwingine, unafikiria kuvuka mpaka na utagongwa na mbingu pale. Bwana Yesu asifiwe. Shida nyingi zimekuta marriage nyingi kwa sababu watu walivuka mipaka. Tumeona Ayubu alilindwa na mbingu bila shida. Kwa sababu gani? Alimaintain mpaka wake. Sisi tuna watu wengi wanaruka mipaka, wanapigwa, wanasema ni mapepo yanawapiga, ni wao waliruka mipaka. Hapa mama rafiki, wacha nimalizie kusema hivi. Rafiki wowote atakayekuongoza kwenda kufanya mambo mabaya, huyo rafiki unafaa umuondokee, kwa sababu utavuka mpaka wako. Kila wakati anakuambia leo kuna bash, anakupeleka kwa bash. Huko ndio mnafanya bash. Ama kwa mnafanyia bash, mapombe zinajaa hapo, wewe peke yako ndio ukunywi. Nakwambia utamiss ya kwanza na ya pili, ya tatu. Sema iko nini? Kwani utanipeleka wapi? Utapata umegonga na wewe. Kwa sababu umevukishwa mpaka na rafiki. Wapendwa, si gathering zote tunafaa kwenda. Utavukishwa mpaka. Si meeting zote tunafaa kwenda. Si mikutano yote tunafaa kwenda. Ziangalie kama zitasababisha uvuke mpaka. Ni heri kuziondokea na kuziavoid. Wacha kupigana vitu wasema ulilingana, but wewe ndio hutaki kuvuka mpaka. Hatukatai kwenda kwa mikutano zingine kwa sababu ya nini, kwa sababu ya jambo lolote. Tunaogopaga kumkosea Mungu, na kumkosea Mungu ni kuvuka mipaka. By the way, ukiwa umeokoka unafanyia mtoto wako birthday, wacha msimamo wako hata kwa nyumba yako iwe imeokoka. Hata kama mume wako hajaokoka, mwambie wewe umeokoka, ajuage hiyo. Praise the name of the Lord. Lakini si birthday ya mtoto na ni wewe anatuma unaendea wine. Anasema ni ya mwana tunaweka. Amen. Hallelujah. Najua kuna mtu anaangalia tu na roho nyingine nzito, but it's true. Usiruke mpaka. Maana tungetaka Mungu atuondokee. Huu Mungu apenda tumekaa naye miaka yote, asituondokee kwa sababu tumeruka mpaka. Na nataka kumalizia kwa maneno Daudi aliongea kuhusu kile ambacho tuna benefit tukikaa kwa mipaka yetu. Blessings ambazo zinakuja tukikaa kwa mipaka. Kuinuliwa kwetu tunainuliwa tukikaa ndani ya mipaka yetu. Let's go in the book of Psalms 91.
Psalms 91 verse 1. Ukifika hapo sema amen. Amen. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. To dwell in a secret place of Most High God. Hiyo ndio presence ya Mungu. Hapo ndipo mipaka yetu inakuaga. As long as uko katika uwepo wa Mungu, uko chini ya ulinzi wa Mungu, you are protected. Wakati umefanya kitu ambaye inamkasirisha, umetoka chini ya ulinzi wake. Maana maandiko yanasema kwamba atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. As long as uko ndani ya mpaka wako ambaye Mungu amekuwekea, utakaa chini ya uvuli wake. He will protect you. Atabariki kazi ya mikono yako. Atatembea pamoja na wewe. Visirani nyingi maishani atakuondolea. Vita za kila aina, stress, depression, matatizo mbalimbali, yote Mungu atakuwa akiyashughulikia, maana uko ndani na chini ya uvuli wake. Verse 2, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumainia. So Daudi anasema kwamba ataimba wimbo wa kumshangilia Bwana, maana Mungu ndio ngome yake. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibio. Hii ndio ulinzi ambayo tunapata tukikaa katika mipaka yetu. Anasema kwamba atakuokoa na mtego wa mwindaji. So kile ambacho unawindwa nacho, mitego ya magonjwa, mitego ya waganga, mitego ya wachawi, mitego ya marafiki wabaya, mitego ya watu ambao wanakutakia mambo mabaya, as long as uko chini ya mpaka wako ama ndani ya mpaka wako ambaye ni wake Mungu amekulinda, Biblia inasema kwamba atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibiwa. Tauni kama disaster, vile moto inakujaga inachoma nyumba, inachoma mali. Hiyo tauni kama hiyo, Biblia inasema kwamba Bwana atakuokoa nayo. Hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Watu ambao hawalali usiku kwa sababu ya hofu, wanatetemeka kwa sababu ya uoga, hawajui nini kitawapenia kesho, wamejawa hofu na uoga umewajaa, na mishale ambayo inaruka huwa inarushwa urukao mchana. Inasema hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. So hata attack ambazo zinarushwa during the day, attacks za accident, attacks za corona, kila aina yote ya mashambulizi, Biblia inasema kwamba Bwana atakuokoa na hayo yote kwa sababu uko chini ya ulinzi wake. Kaa katika mpaka wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuashua atakulinda. Verse 6, wala tauni ipitao gizani wala ule uharubuo adhuhuri. Yaani unahakikisha kwamba Bwana anatuhakikishia kwamba atatuprotect usiku, mchana, adhuhuri na jioni. Yaani area yote, yani masaa 24 uko protected. But the reason nafanya Mungu anakosa kuingilia kesi za watu wengi, maana wameruka mipaka. Mungu anashindwa atawaprotect namna gani? Kifaranga kikipotea kwa mama yake akienda kwa next plot, mama yake asiache zingine zote, aende akaitafute. Labda yenyewe iende irudi iwe chini ya ulinzi wake. Hivyo ndivyo ilivyo. Na sisi wapendwa, tukiruka mipaka tutapigwa na shetani huko, kwa sababu tumeondoka mahali ulinzi wetu huko. Kuna baraka kukaa kwa Yesu. Kuna kuinuliwa watu wakiishi kwa Yesu wapendwa. Familia tunaweza tukaponyewa familia zetu tukikaa kwa Yesu. Tusitafute shortcut ya kuondoka kwa shida. Tusijaribu kutafuta ujanja fulani kujitoa kwa taabu. Wacha tuishi kwa Yesu. Tusiongee uongo, tusidanganyane, tusifanye mambo ambayo yanamuudhi Mungu. Na yeye Baba anasema I will protect you. Usitoke kwa mpaka wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataweza kutulinda. Hallelujah. That's my conclusion ambaye nimemalizia nayo, na neno la mwisho nasema hivi, verse 7, namalizia hapo. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkononi wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. So hawa ni maadui ambaye Biblia inawaita watu 1000 wataanguka ubavuni mwako na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hawatakukaribia. So leo niko hapa nitangaze hivi, kwa sababu tuko chini ya umbrella ya Mungu, sababu tuko ndani ya mipaka yetu, kila adui wote amekuwa akituwinda, leo hii anaanguka ubavuni mwako in the name of Jesus. Hata kukaribia kamwe katika jina la Yesu. Can somebody say amen? Mishale yote imewekwa kirushwa kwa maisha yako ya stress. Usiku unapata haulali, unashikwa na hofu, haujui hofu imetoka wapi, unaogopa kitu ambacho Hujui leo hii kwa jina la Yesu, maana tunaambia tunaamini Mungu aliye hai anaenda kulinda hizo hofu zote, hizo stress ambazo adui amekurushia, hiyo hofu ambayo amerushia watoto wako, we are going to arrest them today in the mighty name of Jesus. Maana Yesu amesema kwamba ametuassure protection, ametuassure kutembea na sisi. Natangaza hata kama 2020 imesemekana watu nasema iondolewe kwa kalenda, maana ni mwaka ambao umekuwa huzuni kwa watu wengi, but for you I prophesy today, itakuwa ni mwaka wa baraka. Haijalishi kama ripoti zinakuja mbaya mbaya kwa media kuhusu corona and all that, but today through this one Psalms 91, it shall be well with you in 2020 in the mighty name of Jesus. Wapendwa, utakula utashiba mwaka huu. Nasema utanunua mashamba mwaka huu, watoto wako wataishi na amani mwaka huu, hautaenda hospitali mwaka huu, hautalia mwaka huu. Nasema mambo itakuwa sawa, maana Mungu ametuahidi atakuwa pamoja nasi. Can you believe? Say amen. Hautapatikana na madhara yoyote. Musa alikuwa anasimama kusema Deuteronomy 28, Israeli wamejaa kwa uwanja, anainua mikono anasema mtabarikiwa hivi, mtabarikiwa hivi. Haya maneno yote alipokuwa akiyanena, baada ya Musa kuondoka, Yoshua aliwapeleka kutimiza kile Musa aliongea. Na mimi natangaza hivi katika jina la Yesu, it shall be well with you. Na Mungu awatumie Joshua awapeleke kwa inheritance in the name of Jesus. Mtu yote ambaye Mungu amepanga kuconnect na miujiza mahali popote alipo, ndio iwe Joshua. Ninatangaza akuje sasa, akuchukue to your next level. Hallelujah! Because God ametupromise protection. Hautalack. Nilikuwa ameongea maneno ya uzima sana, akasema usiongee kama watu wa ulimwengu. Change your tone. Anza kusema mwaka huu utakuwa mzuri. Wacha kuongea kama watu wengine. Jitabirie maneno yako na uzima na kifo. Jitabirie maneno ya uzima. Usitabirie kukufa, usitabirie kukwisha, usitabirie kuonekana kama hutafanikiwa. Hata ukisikia umeshikwa na homa, unaanza kuingia na uoga, mara ni corona na serikali isema hailipi. Watu wamejawa na hofu, lakini wewe in the name of Jesus usiwe na hiyo hofu. Bwana ako pamoja na wewe, hatakulinda barabarani, hatakulinda nyumbani, hatakulinda kwa matatu, hatakulinda kanisani. He will be with you. Hallelujah. Hebu tuinuke juu mbele za Bwana. Kama unahisi kwamba uliruka mpaka, vile ambavyo mlikuwa mkipelekana na Mungu, unahisi kuna mpaka ulivuka. This is your time. Jedebakatadabozadabayade zayadabayakatayazade jana mazeka. Wacha tuombe na walio nyumbani kwa dakika moja. In the name of Jesus. Wewe ambao umetazama sasa na umesikia neno la Mungu, na labda kuna mahali ulifika ukavuka mipaka, ukaacha kufanya vile Mungu alikuita ufanye, ukajichanganya na ukajiingiza katika mambo ambayo ilifanya umkosee Mungu. Bwana anakuuliza urudi. Rudi kwa mpaka ambaye alikuwekea. Rudi katika presence yake, rudi kwa mapenzi yake, ili maisha yako iwe salama. Baba, ninaombea yote aliyenitazama kutoka nyumbani na mahali popote alipo Baba, naomba baraka zako Mungu zishukie mtazamaji wetu mahali popote alipo Bwana. Mahali atuangalilia Baba, na achilia hii neema sasa ishuke juu ya maisha yake. Umuinue Bwana, umfungulie milango, umbariki mfalme, asibaki vile tena. Muondolee vikwazo vyote maishani, muondolee visirani zote ambazo anapitia, muondolee uzito wote anapitia, ukamuinua kuanzia sasa hivi Bwana. Mpe jina mpya, mpe maisha mapya, kama vile Musa alivyotabiri Bwana na Joshua akatimiza nabii huo. Nami natabiri kama Musa, tuma Joshua atimizie mahitaji ya wapendwa hawa. Mtumie Joshua ampeleke katika Kanaani yake sasa, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakuinua. Asante maana umenisikia, asante maana umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Bwana akubariki sana.